Karama gani ambayo iko huko ndani, na nawezaje kuibadilisha karama alionayo inipe matokeo halisi? Hicho ni kitu kingine. Sio wote ambao wamezaliwa kuwa watu wa kawaida. In fact, hamna mtu ambaye amezaliwa kuwa mtu wa kawaida. Kila mtu kuna kitu amepewa. Ila dunia tulionayo ni dunia ya hovyo, ya kutuminya. Tusijione kama sisi tunacho cha maana cha kuonyesha. Imagine kuna mtu yuko hapa, yeye siku zake za maisha yake nyingi anazitumia kuangalia mtu fulani, kuangalia watu fulani. Alafu hajai kuwaza, ipo siku na mimi natakiwa niangaliwe. Hajai kuwaza. So yeye ameishia hapo. Sio kama unaelewa? Yeye ameishia hapo. Kila siku yuko busy kufuatilia fulani amepost nini, fulani amesema nini, fulani amesema nini. Lakini hajai kuwaza na mimi ninacho cha kuonyesha, hata kama sio kwenye mitandao, lakini kwenye jamii yangu nilionayo. So huyu naye shida yake ni nini? Hajui nini kipo ndani yake na amekubali kuwa wa kawaida na atakufa wa kawaida. Wakati hakupaswa kufa wa kawaida wala hakupaswa kuwa wa kawaida. Sasa nataka nianzie hapa. Mungu sio mjinga kwenye uwekezaji. Katika wawekezaji ambao wako makini kwenye kuwekeza ni Mungu. Mungu sio mjinga kwenye uwekezaji wala haji kukosea. Kila mtu ambaye yuko duniani ambaye Mungu amempa pumzi yake ya uhai, kuna kitu unique ambacho amempatia, ambacho hicho ni fedha yake. Kila mtu. Lakini tunaishi kwenye dunia ambayo inatufundisha kuamini kwamba vipawa na karama kuna vingine vya shetani, kuna vingine vya Mungu. Na ndio maana sasa hivi kuna Mkristo ukimwambia mimi ni shabiki wa mpira, amekuvua vyeo vya wokovu, wewe hufai. Unashabikia ushetani. Mwambie hivi, kwenye studio ya uumbaji, wakati Mungu anaumba watu na kuwaweka vitu huko ndani, aliyeweka karama ya uwezo wa kuchezea mpira ni nani? Ni Mungu. Shetani hajawahi kuumba kitu. Mbona wewe tukikupa mpira huwezi kuchezea kama Cristiano Ronaldo? Lakini kuna watu ambao wanakuaminisha sio, hiyo ni dhambi. Chanzo cha mpira ni Freemason. Okay, wakati wa tengenezo ulikuwepo? Sikuwepo. Mbona wewe tukikupa mpira huwezi kuchezea? Vipawa Mungu ametupa. Kuna mwingine alivyo tu kimwangalia hivi anachekesha. Alivyo tu, yani kimwangalia sura yake hivi unacheka. Ni kipawa nacho. Wewe tukiangalia hatucheki. Kuna mtu akija tu hapa mbele akiangalia tu namna hii, ukiangalia masikio yake, pua, huko kwako ni furaha, ni vicheko. Akigundua ile ni hela. Nani anapitaga Facebook anamwona jamaa mmoja na kichwa kikubwa. Yeye kila clip anakuja anampa mtu kichwa tu. Ka! Ndio anadondokea huko ana edit. Ushakuona hicho kitu? Unadhani Mungu amemuumba ili iweje? Yaani kile kichwa kikubwa vile Mungu ameumba kama kilema au? Kile ni kitu chake. Na amegundua anakipatia pesa. Sasa kwa sababu kwenye ufalme wa Mungu kumewapiga watu vita, hatuna wa kuwazungumzia. Acha tu kwenye dunia yao huko huko. Nani anafahamu Uncle Zala? Uncle Zala na bahati, ametajwa madhabahuni. Na bahati sana. Uncle Zala ni mfupi huko hivi, ni mtu mzima, si ndio? Imagine jamaa anatengeneza hela kwa sababu ya ufupi. Hana cha maana chochote. Hana. Hawezi kuongea logic yoyote ukasema nimepata hekima kubwa sana hapa. Hana. Lakini amini mimi, bando lako analitumia. Unamwangalia na anachekesha. Mimi niliona siku moja yuko na Mo Dewji, eti anaongea ongea naye pale, mara ghafla simu yake inaita, eti Ally Kamwe. Huko na mwekezaji wa Simba tena anapiga Ally Kamwe, anamwambia sorry. Kidogo mara sijui Engineer Hersi. Mbona anamwangalia vipi tena, akamwambia nisamee nisamee. Kidogo JSM akamwambia hajawahi kutokea hivi. Watu wanacheka. Millions of people wameangalia, jamaa amepata hela. Imagine hajasali sala ya toba. Hajaokoka. Lakini anatengeneza hela ambayo mimi na wewe hatuna. Kwa sababu gani? Amegundua huu ufupi wangu huu sio kilema. Mungu ameniumba hivi, nifanyie kitu, na anapata hela. Hivi ninavyoongea yuko Nigeria huko. Hajaenda kuhubiri injili. Amepeleka comedy. Tuna walokole wangapi ambao ni makomedy ambao wanaweza katuita sehemu watuchekeshe, tucheke, tufurahi? Hatuna. Kwa nini hatuna? Tumeaminishwa kwamba ni shetani huyo, sio Mungu. Ufalme wa Mungu hauna hivyo vitu. Sasa Mungu ametupa vitu viko huko ndani. Kila mtu kwa namna yake. Kuna mtu amepewa hekima, kuna mtu amepewa busara, kuna mtu amepewa namna fulani ya kusuluhisha mambo, ni karama iko huko ndani. Mungu kwake akiitazama haioni karama, anaona hela ya kwako wewe ikuwezeshe kuishi, lakini wewe unaichukulia kawaida, haikupi matokeo. Imagine Biblia ambayo wewe unayo na mimi ninayo, mimi hiyo Biblia ambayo mimi ninayo ndo naishi kwa sababu ya hiyo. Yaani nikijaza mafuta kwenye gari, Niamini mimi sichimbi madini mahali. Ni Biblia hiyo hiyo ambayo na wewe unayo. Ila kuna namna naweza nikaizungumzia kutokea uliko ambako mimi sikujui unijui, ukasema kuna kitu jamaa anacho. Ni Biblia hiyo hiyo. Kuna namna nimegundua kwamba kuna kitu huku ndani, nikikiongeza na haya maandishi hapa, unaelewa dunia inavyotakiwa kwenda na unaelewa na unafanikiwa. Ila tumeaminishwa kwamba hivi vitu ni vya shetani, vipawa, karama. Unamwona mwanao anapenda sana mpira, unamwambia hapana, ni shetani, ni Freemason. Mwanao anapenda sana labda sarakasi na nini na nini, unamzuia. Tumeaminishwa kwamba hivi vitu vya shetani, kosa. Sasa kuna vipawa na karama Mungu ametupa. Bahati nzuri nyewe mnajua tu zile huduma tano. Mnajua uchungaji, mnajua unabii, mnajua ualimu, mnajua utume, mnajua mwinjilisti. Mnajua imeishia hapo. Ngoja kwenye karama, karama za kunena kwa lugha, sijui karama za miujiza, sijui karama za uponyaji. Nyewe mmeishia hapo. Imagine kuna karama ya comedy. Mungu naye ameiweka. Iko huko ndani kwa mtu. Lakini tumeipuuza. Kuna karama ya ushauri. Mtu akikushauri, niamini mimi, yeye ushauri huo huwa akiutumia hafanikiwi. Ila wewe ukiutumia ushauri wake umefanikiwa. Mimi na juzi no, ni kama miezi miwili iliyopita, alikuja mtu na mke wake Dar es Salaam, nikakaa nikawa naongea nao. Sasa alikuwa na shida ya mtoto. Sasa walikuja wakiwa na mentality kwamba ili mke wangu apate ujauzito lazima kwanza nabii atuite sehemu hapo kwanza ni kanisani, alafu ajichaji kwanza, alafu ndo atamke matamko. So wamekuja, niko busy, nimewachukua tushwa, nikauliza kwenye gari yetu, nakaa kwenye gari yangu, gari yenu? Wakasema gari yetu. Tukaingia kwenye gari. Naongea pale, jamaa kumbe moyo wake unasononeka. Sasa maombi tunafanyaje hapa? Yaani nataka mapepo yatimuliwe, mke wangu ana uwezo wa kupata ujauzito na nini. Namwambia nataka tuombe. Anasema hapa. Nikamwambia mchungaji atapata kweli hapa? Tamani nimuulize kwani tukio linafanyikia hapa? Nikaomba. Nimemaliza kuomba kirahisi tu, nimeondoka. Ameondoka, namwambia mke wake inabidi twende Morogoro tufuate nabii kule kule, mimi sijaridhika. Kwa nini? Yaani ameomba tu kawaida, yaani bado. Kwa sababu yeye amekariri kwamba mpaka upige baba katika jina la Yesu. Tazama e Bwana. Yaani yeye ndo anaona yes, upako unapenya. Sasa nimesema hivyo, kuna mtu alikuwa amenuna pale ameweza kusmile. Maana yake na yeye amezoea hivyo. Yuko hapo katikati tu hapo. Yaani ukisema hivi Baba Mungu, Baba katika Baba tazama e Bwana. Yaani hapo ndo anaona yes. So mke wake akamwambia hivi, hamna shida, panga, ongea naye, twende. Mimi nimemaliza kazi yangu. Mwezi ukapita, wife hajaona chochote kwenye mwezi wake. Hajamwambia mister. Mwezi wa pili hajaona. Akaenda akacheki, akagundua mambo ni safi, akatulia. Akamwambia mister, tunaenda nini kwa nabii? Maana umesema yale maombi yalikuwa hayatoshi. Akasema nataka niwasiliane naye, pengine wiki ijayo twende. Akanitafuta mheshimiwa nabii, tunataka tuje kukuone, tuje kanisa tukuone na nini. Nikamwambia kwa jambo lile lile au lingine? Lile lile nabii, naona kama siku ile tulikuvamia tu, ulikuwa na ratiba zako, mazingira na nini. Nikamwambia kwani bado? Kaniambia sijamuuliza mama. Nikamwambia hebu muulize. Anapiga simu anasema kumbe haya mambo ni rahisi namna hii. Namwambia kulikoni? Anasema sasa hivi mama amenitumia picha, mambo tayari. Nikamwambia kumbe ulikuwa na hofu. Anasema ndio, sisi tulikuwa tunajua ili upokee lazima mtumishi atamke kwa mamlaka. Sasa alitumia neno moja ambalo linachekesha, akasema nabii, kwenye steering kabisa, kwenye steering, yani umekaa kwenye steering kwenye ya gari hivi, mama amekaa hapa, mimi nimekaa kwa nyuma hapa, unaamua nini kitokee kwenye tumbo la mke wangu kirahisi kwenye steering. Kumbe kuna watu ambao Mungu amewapa neema, matamshi yao hata kama ni utani, imeisha hiyo. Amen. Silaha, mimi sasa nakupa siri, silaha kubwa ya nabii yote duniani, niamini mimi, sio maombi yake ya kunena kwa lugha. Silaha kubwa ya mtu anaitwa nabii sio mifungo. Silaha kubwa ya mtu anaitwa nabii ni matamshi yake, kinywa chake anavyokitumia, basi hicho tu, na macho yake. Mimi nikutazama hivi naona una huzuni, hata kama sikuambia, naona tu una huzuni mpaka kwenye moyo. Nikikutamkia matamko yangu kama nabii, najua Najua ni swala la muda tu yatatimia, najua. Sasa kwa nini nimekuambia hiki? Kuna watu ambao wamezoea, hata umezoea, ili Mungu akutendee jambo lazima utenge masaa kwanza uzame. Bwana tazama, dunia inanitazama kama aliyefeli, lakini Bwana mimi najitazama kama mshindi. Imagine leo ulitamka hivyo, ungesema tu mimi sio wa kushindwa, hii dunia sina mpango nao, mimi naangalia vile Mungu ananiangalia. Imeisha. Imeisha. Amen. Sasa nakupeleka kwenye safari hii kuanzia wiki ijayo Mungu akipenda, ya kujua wewe una nini. Na niamini mimi una kitu wewe unacho ambacho hicho ni hela yako, hicho hakitakufanya uteseke, unacho, lakini hujakipa uzito, hujakipa ukubwa, hujakipa ukubwa. Inuka uangaze. Hapo kuna majukumu hapo. Inuka uangaze. Move. Mungu hawezi kufanya na wewe chochote mpaka uanze kuona, mpaka aanze kuona hatua zako. Umefanya nini ili Mungu akupatie? Hivi ninavyoongea kuna kijana sehemu akiamka asubuhi hajui anaenda wapi. Anachotakiwa kuhakikisha yeye ambacho amejiamulia asikose bando basi. So atakaa pale, ataingia mtandaoni, atafanya anachokifanya, anaingia na binafsi ametabiri chochote kuhusu mpira nikabeti? Hapana. Je, fulani anaangalia saa 4 imefika, anatafuta chai anakunywa, anarudi pale pale. Wakati huo miaka inaenda, siku hazisubiri, sekunde zinahesabu, miaka inaongezeka. Miaka 30 hii hapa, muulize brother, unakimbilia kwa nani? Hajui. Maono yako ni yapi? Hajui. Nini ambacho kinakunyima raha unataka kukamilisha? Hajui. Ana miaka 30 sasa hivi. Brother, naomba nikwambie, kwenye hicho chumba ulichopo hapo utakufa kama maskini wa kawaida, kwa sababu hujaamua kuwekeza, hujaamua kudevelop kile ambacho Mungu amekupa huko ndani. Mimi nikiwa na miaka 20 ni mtumishi. Can you imagine? Hapa nazungumzia mtumishi kabisa, nategemewa. Sio mtumishi wa kama Apostle Asheri, nategemewa, yani nahudumia watu. Miaka 20. Lakini nikiwa sekondari ni mchungaji. Naitwa mchungaji sekondari. Na sijui kuambiwa na mtu kama Bwana aishivyo utakuwa nabii. Hakuna. Yaani kuna namna tu nikitembea mimi mwenyewe, kuna namna najiona kimimi mimi tu. Ila kuna kijana anajionaga naye kivyake vyake, ila hajawahi kugundua kama ndivyo alivyo. Na kijana wangu pale Dar es Salaam niko naye, anaitwa Bright. Anapenda football sana. Anapenda sana football. Anapenda kucheza mpira. Lakini nimemwathiri kiasi kwamba sasa ameamua asiconsider football, apende injili huku. Ili kwa sababu ananiona. Lakini deep down nikimwangalia ni mtu wa mpira, na ukifuatia historia yake huko ni mtu wa mpira na anasumbua kweli kweli. Yaani mdogo anasumbua kweli kweli. Sasa ukimwambia nikupeleke huko, anasema naona kama huko sitahubiri. Issue sio kuhubiri. Popote ulipo wewe ni nuru. Kiriwanda there. Bas. Kuna mwingine anaitwa Apostle. Kuna mwingine wanamuita Apostle, wengine wanamuita mchungaji, wanachanganya. Anyway, anaitwa Pastor Tony. Sasa sijui ni pastor ni yeye ni fundi mzuri sana. Lakini akishika mic kunako ni kama tunanogewa tena. So tumweke wapi? Kwenye uchungaji, kwenye ufundi. Juzi nimwambie unatuchanganya, tutoe sadaka au tukupe tenda. Lakini yeye mwenyewe akitembea binafsi, akitembea hivi anajijua huku ndani nini kinamsukuma. Haimaanishi usifanye vyote. Kipi ambacho nakipa uzito kwamba hiki ndo chenyewe? It matters. It matters. It matters. Hatuwezi kuimba wote praise. Hatuwezi kurekodi wote basi kwenye studio huko nyimbo zetu ziende kama za kina Zoravo. Hatuwezi wote kuponya wagonjwa na kila kitu, lakini kuna kitu unacho, kuna kitu unacho. Kuna mtu ana hekima ya ufanyaji biashara, hiyo anayo. Anayo. Akisema fanya biashara, amefanikiwa. Na anasikia kabisa huko ndani, ila hajawahi kuconsider hilo wazo. Hajawahi kulipa uzito. Hajawahi. Hajawahi. Miaka ya kujitafuta ikishazidi 30, yani ukiona umefika miaka 30 bado hujajua wewe ni nani, unaenda kuwa nani, unajenga kwenye lipi. Naomba nikwambie, hutakiwi kukaa, hutakiwi tena kutembea, unatakiwa ukimbie kwa sababu muda wako umeshaisha. Miaka 30, miaka ambayo tayari ushajijua wewe unatakiwa kuwa wapi. Kwa hiyo ni kujikusanyia tu nguvu, mauwezo kwenye eneo hilo ili uwe mtamu miaka ya kadhaa mbeleni, uanze kuwa mtu wa maana. Nitakufurahisha kidogo. Mimi sio mhubiri wa leo.
Kuna mtu ameiweka thamani kwake, au kuna mtu amejipa thamani au amejitengenezea thamani kiasi ambacho hanunui gari, hanunui nyumba, ila vinakuja vyenyewe kwa sababu ya nini? Ya thamani alionayo, thamani tu. Nilienda sehemu kuhubiri, tulikuwa tumepewa dakika 40 40. Wenzangu walipokuwa wanazidisha wanaambiwa time, time, wanaandikiwa vikaratasi. Lakini muda wangu ulipofika, nimefika dakika 45 tumepewa, yes. Nimefika dakika 40, nikawa nataka sasa kushuka sasa, kawaida nikabidhi mic. Watu wote wakasema continue, endelea, endelea, endelea. Kwa nini watu wanataka aendelee? Kuna kitu anacho ambacho wengine hawana. So watu wakikisikia wanaona hiki ni bora kuliko vingine. Na niamini mimi, wote wanahubiri Kristo, lakini kuna thamani ameiweka.